Hujawahi kusikia? Sasa nikuambie jambo. Allah anasema faman shahida minkum shahra, mwenye kushuhudia miongoni mwenu shahar. Shahar ni nini? Shahar ni mkusanyiko wa masiku 29 au 30. Yale masiku kwa mjumuiko wake ndio inaitwa nini? Shahar. Ama ule mwezi unaoandama hauitwi shahar hata siku moja. Ima utaitwa hilal, mwezi unaitwa hilal, na baadaye unaitwa badr. Badr mnaelewa? Badr mnaelewa? Mwezi 13, 14, 15, zile siku ambazo mwezi unang'aa unaitwa badr. Baadaye mwezi unaitwa qamar, imma hilal au badr au nini? Qamar. Sasa hapa shahar, mwenye kufika ndani ya masiku haya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho, yeye yumo hapa na afunge. Kwa maana atakayefikwa ndani ya masiku haya afunge, sio kuona mwezi. Wewe tafsiri unaitoa wapi? Na hapo utapata kujua kwamba kumbe hawa mashekhe hawa hawaelewi hata makusudio. Hatusemi hivi kwa maana kuwadharau. Sasa hapa maana yake masiku, yeye anasema hapa mwezi. Tuache huko, twende kwenye nukta yetu. Allah anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu. Makanu shahidi panapoonesha kwamba kufunga kuwe ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwenye kufika ndani ya masiku na wakati afunge. Sisi mada yetu kwamba ili funga yako iwe ni wajib, funga yako ikubaliwe, ufunge ndani ya mwezi huu. Faman shahida minkum shahra falyasum. Mwisho anasema wala yasihu adau siyamu fi ghairi Ramadhan, wala haisihi kutekeleza ufungaji wa Ramadhan kinyume na mwezi wa Ramadhan, lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa kile alichopokea Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kuna munasaba gani? Mwenye kuzusha katika jambo letu hili, jambo ambalo halihusiani na dini, jambo lake anarejeshwa mwenyewe, kwa maana halikubaliwi. Wa fi lafdhi muslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote hakuna juu yake amri yetu, basi amali yake inakuwa ni yenye kukataliwa na haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Makanu shahid anasema wasiyamu, na kufunga, fi ghairi ramadhana, kinyume na mwezi wa Ramadhan, laisa min amri llahi, si katika amrisho la Allah, wala rasulihi, na wala si amrisho la nani? Nani alokuamrisha wewe ufunge Ramadhani nje ya mwezi wa Ramadhani? Sasa Mtume anasema man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa radd. Kwa hiyo wewe ukifanya jambo lolote kusudio lako kheri, lakini kwa kuwa hujaamrishwa kufunga nje ya Ramadhan, tendo lako halikubaliwi. Ndio maana akasema fahuwa raddun.